Labda nikwambie, bingwa wa msimu huu hutakuja kuniambia tumekaa leo tarehe 11 mwezi wa 3 hapa KMC. Bingwa wa nchi ni Simba Sports Club wa 2024-25. Bingwa ni Simba Sports, kwa sababu bingwa wa Simba ni zawadi ya kumpa mama tena mitano. Ndio. Lakini wanakwambia ya Mungu mengi. Huwezi kujua ambacho kingewakuta nyuma mwiko. Wenyewe walichungulia, walijua tu, na sikwambii ukweli, sikwambii utani, walikuwa wanakufa mbili nyuma mwiko, walikuwa wanakufa mbili. Ile mechi walianza figisu wenyewe, na ndio maana vitendo walivyovifanya vyote vya hovyo hovyo.
Mbili kavu.
Narudia tena, walifanya vitendo vya hovyo hovyo.
Lakini mbona hili swala linaonekana kama wao ndo wamelivalia sana njuga?
Sasa si tusubiri kanuni, tusubiri, wanajua makosa yao. Hata mtoto akivunja sahani nyumbani unakuta anajipendekeza, baba baba ndio wale sasa unajua kuluka luka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wanahangaika kama kuku aliyepigwa manati ya mguu, wanajipapatua.
Mkafuatwa mpaka Bunju mwake.
Sasa unatufuata Bunju, ina maana we una kilanga, una kilanga, una kisununu, una kihede mswede, una kiroho papo.
Wanakuambia
Umeona?
ndio.
Wanyakyusa wanasema, watu wa Mbeya wanasema, hebu uli ni kilalilali, uli ni kilalilali, yani kiherehere.
Uli hele hele.
Kwa hiyo wache waendelee na viherehere vyao, litawakuta jambo.
Mpaka sasa unafikiri sasa nani anakosa juu ya lile swala?
Nani? Wale wote wanaenda jela.
Yanga?
Ingekuwa nyumbani Kongo, wote wale wanaenda jela.
Pengine nyinyi Simba hamjaingia kwenye kosa lolote hapo?
Nani? Tunakosa gani?
Kugomea mchezo.
Hatujagoma mchezo, tunafuata kanuni, tunaishi kanuni. Ukiangalia kwenye dini mbili hizi tuna kanuni na sheria.